Mkono tukuletee. Amen. Inua mkono tukuletee. Basi kila mtu ako nayo. Basi maandiko inasema siku ile Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa, alitoa mkate, akauvunja, akasema, huu ndio mwili wangu uvunjwao kwa ajili yenu, chukueni mule. Vivyo hivyo akachukua kikombe, akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, chukueni munywe. Kila wakati mnafanya hivyo, mnakula mkate na kunywea kikombe hiki, mnatangaza kifo changu mpaka nitakaporudi tena. Akasema mfanye hivyo, muendelee hivyo, fanyeni hivyo. And that's what we are doing. This is the covenant. Kwa kupigwa kwa mwili wake huu, you receive healing. Huu mwili ulibondwa, huu mwili ulipigwa mijeledi ili tupokee uponyaji. Hii kikombe ni cha agano jipya. Kuna deliverance, kuna freedom, kuna the victory, kuna blessings katika hii covenant ambayo inaletwa na hii damu. Mtu aseme amen. Basi hebu tubariki alafu tunywe pamoja. Yesu alibariki na akawapa. Baba, bariki huu mkate ya kwamba na kikombe vitakuwa na spiritual significance katika maisha yetu. Haitakuwa tu kitendo cha dini. We are making covenants with you. We are receiving even this covenant of success, a good covenant. Damu inayonena maneno mazuri kuliko ile ya Abel, ndiyo hii katika Kristo. We take it by faith. We receive victory and the blessings of this new covenant. In Jesus' name I pray. Amen. Basi tule pamoja, tunywe pamoja kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tusimame kidogo tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii aliyotupatia msalabani katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa sadaka uliyotoa msalabani. Nasema Enda mbele za Bwana kwa dakika, mshukuru tu, mshukuru kwa wokovu, mshukuru kwa msamaha wa dhambi, mshukuru Bwana. Ni asante kwa baraka ya uzima wa milele uliotupatia kupitia Kristo. Bwana, ni asante kwa chochote tunachopokea ndani ya Kristo. Umetupa utajiri wote katika Kristo Yesu, utajiri wote wa kiroho ndani ya Kristo. Asante kwa kibali, asante kwa ushindi, asante kwa msamaha, asante kwa ondoleo la dhambi ndani ya Kristo, asante kwa kutubariki. Oh, tunaitwa wana wa Mungu pamoja, warithi pamoja na Kristo kwa ajili ya vitendo.
Bariki dhabihu hizo, tunakutolea tu sehemu ya vitu ambavyo ni vyako, ukamimine baraka jinsi umetangaza kwa neno lako. Katika jina la Yesu, kemea mharibifu na mfalme ajaye kuharibu mazao, ili tusipate vitu maghalani mwetu. Bwana, kuanzia sasa tunabarikiwa katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amen. Basi tutoe kwa